Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, ninakualika tuendelee kutafakari masomo haya ya somo la tatu, somo linalosema Bwana ametamalaki. Hii ni robo ya kwanza kabisa ya mwaka 2024, na leo tunaenda kujifunza katika siku ya Januari 19, yaani Ijumaa, na tunachojifunza leo kinasema jifunze zaidi. Mwandishi anasema soma Zaburi 86 aya 5 na aya 15. Ellen G. White, God's Love for Man, Upendo wa Mungu kwa Mwanadamu, ukurasa wa 9 hadi wa 15 katika Steps to Christ. Ukweli kwamba Mungu ni upendo unatusaidiaje kuelewa vyema maelezo mbalimbali ya Mungu na matendo yake katika Zaburi? Somo la juma hili linalenga katika baadhi ya maelezo muhimu ya Mungu na kazi zake yanayouthibitisha ulimwengu na kuufanya kuwa thabiti na salama. Watunga Zaburi wanamsihi Mungu ambaye ni muumbaji, mfalme, hakimu, mwokozi wa kiagano na mtoa sheria. Majukumu aliyo nayo Mungu katika ulimwengu yanaakisiwa zaidi katika majina na vyeo vingine mbalimbali vya Mungu, ikijumuisha mchungaji, Zaburi 23 aya 1 na Zaburi 80 aya 1, mwamba wa wokovu, Zaburi 95 aya 1, na Baba, Zaburi 68 aya 5, Zaburi 89 aya ya 26. Katika ulimwengu tunaweza kuwa bila hofu na salama hata katikati ya msukosuko wa pambano kuu, kwa sababu Mungu ni mwenye enzi na mwaminifu katika yote anayofanya na kusema. Ingawa mada hizi za kiteolojia kwa vyovyote vile haziwezi kila kitu, zinaonesha njia mbalimbali ambazo Mungu anajifunua katika Zaburi. Tunapoendelea kujifunza Zaburi, ni muhimu kukumbuka kusoma Zaburi kwa kuzingatia tabia ya Mungu ya upendo na neema na mpango wake wa kuuokoa na kuurejesha ulimwengu. Kadiri tunavyojifunza zaidi tabia ya kiungu kwa kuuzingatia msalaba, ndivyo tutakavyozidi kuona rehema, upole na msamaha vikichanganyika na usawa na haki, na ndivyo tutakavyotambua kwa wazi zaidi ushahidi usiohesabika wa upendo usio na kikomo na huruma ya upole ipitayo huruma yenye shauku ya mama kwa mtoto mwenye upotevu. Ellen G. White, Steps to Christ, ukurasa wa 15. Katika Zaburi, hata wakati wanakabiliwa na hukumu ya Mungu kwa uasi wao, wanaendelea kumwita Mungu kwa sababu wanajua kwamba hasira ya Mungu ni ya muda tu, lakini rehema yake ni ya milele. Zaburi sura ya 103 na ile aya ya 8. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, leo ni Januari 19, siku ya Ijumaa. Tunaendelea kujifunza zaidi katika somo la tatu linalosema Bwana ametamalaki. Mwandishi haishii hapo tu kwa kumalizia kutoa maelezo ya kina kuonyesha upendo wa Mungu, lakini mwandishi anaendelea katika sehemu ya maswali ya kujadili. Swali la kwanza: kwa nini kuelewa uhalisi na kuenea kwa pambano kuu ni muhimu katika kutusaidia kuelewa kwamba licha ya utawala wa juu kabisa na mamlaka ya Mungu, bado kuna misukosuko na mateso mengi katika ulimwengu wetu? Kwa nini wazo la pambano kuu linatusaidia sana? Swali la pili, imani kwa Mungu kama muumbaji inapaswa kuelekezaje uelewa wetu wa sisi wenyewe na uhusiano wetu na viumbe wengine? Nini kinatokea wakati watu wanapotanga kutoka katika ukweli huo? Zaburi 106 aya 35 hadi 42. Swali la tatu, sanamu za mataifa zilikuwa na tatizo gani katika nyakati za Biblia? Zaburi 115 aya 4 hadi ya 8. Vipi kuhusu sanamu za kisasa? Kwa nini bado ni hatari katika kutembea kwetu na Bwana? Swali la nne, watu wa Mungu wanapaswa kuishije wakijua kwamba hukumu ya Mungu inaanza na watu wake? Mungu anawahukumuje watu wake na kwa mwisho gani?
Huo ndio mwisho wa somo la tatu lililosema Bwana ametamalaki. Kwa neema ya Bwana tukutane katika somo la nne. Mungu awe nawe daima.